Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Ya Rabbi. E Mungu, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tabarakallah. Allahu Akbar. E Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote, ukaumba dagaa, ukaumba samaki, nyangumi, fisi, tembo, ukawapa, ukaumba kila kitu. Wewe ndo Hawa. Wewe ndo Mungu wa mamungu. Unaweza kumpa mtakaye, unaweza kumuua mtakaye. Wewe ndo ulimuua Kanumba. Wewe ndo ulimuua Saddam Hussein, kumnyonga ilikuwa sababu. Wewe ndo kila kitu. Allahu Akbar. Kwa dua za wanayanga wote Tanzania, kwa dua za wanayanga wote Tanzania, tunakuomba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Allahu Akbar. Tunaomba tupate pointi zetu tatu. Huyu mtu afe goli kuanzia moja na kuendelea. He Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar. Mungu unaweza hata mlima wa Kilimanjaro ukaufanya ukawa mfupi. Unaweza ukanibadilisha hata mimi nikawa mwanamke. Una uwezo wowote. Naomba Jumamosi Mwarabu apigwe chuma hizi.
Iwe jua ama mvua.
Iwe jua iwe mvua, huyu lazima fariki. Tumeshaomba sana mpaka sauti zetu.
Unajiamini nini?
Najiamini kwanza. Hiki kikosi cha Yanga sio kikosi cha kawaida. Huu unaitwa moto, sio hata moto, sio diesel. Huu ni moto wa petroli. Ukifanya shwa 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 shwa. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nilivyomuona Boka nikamuuliza injinia, huyu urefu ni mti wa umeme au jini? Nikaambiwa ni Boka. Ana uwezo wa kukimbia, alishai kukimbia kutoka hapa mpaka Mwanza dakika 30. Na akatoka Mwanza mpaka Dar es Salaam dakika 30. Si mwingine ni Boka. Boka huyu ni kiungo wa kushoto. Round about kwenye kitovu pale. Kwenye kitovu pale round about. Kuna mtoto mmoja tulimtoa Uganda yule. Rasta zake zile rasta.
Hadi Aucho.
Yaani rasta zile mnazoziona ni sawa na mshahara wote kwa kikosi chote cha Koro. Hizo ni rasta tu. Anakula ng'ombe mmoja anamaliza. Alishawahi kula nani gunia la dagaa. Yaani ni hatari. Hii inaitwa injini. Anapangwa pale. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mabwana ni washabiki wa Yanga, mabibi washabiki wa Simba. Kule nyuma kuna ukuta wa mama. Mama Samia Suluhu Hassan anayetuletea amani. Ule ukuta ashawaambia kafu ndio unautegemea, si mwingine. Alitoka Zanzibar anakanyaga juu ya maji kwa dua yake. Baka baka mabaka baka baka baka. Kuna Jobu pembeni. Kuna mtoto mmoja Mtanzania. Ni Mtanzania, ni mrefu. Si mwingine Mzize. Mzize, Mungu alivyomuumba mwanadamu akasemaje? Wewe kijana, nimekutumeni duniani, sijakutuma duniani wewe kazi yako sio kuendesha gari, kazi yako sio uongozi. Akamnyanyua hivi kwenye kwapa, akamtia muhuri pap, nimekupiga muhuri wa kuwa kipa na hautadakia sehemu nyingine, utadakia Tanzania, timu kubwa Yanga.
DDR.
Si mwingine huyu hapa, Dege Dege Diarra. Alafu Mungu akasema no, sijamaliza, naipenda Yanga. Mungu mwenyewe anasema. Akaja akasema kuna mtu mmoja ni mweupe Samboi, ana nguvu. Mungu akamwambia nendeni Yanga ukaiongoze. Alafu akaja akasema sasa hivi no, unaitwa mwendo wa gusa achia, gusa achia mpaka kwao, si mwingine kocha. Kocha sasa Jumamosi tarehe 18, tangu nizaliwe mimi, tangu nizaliwe, ladies and gentlemen, sijawahi kuona mgomba mwanaume. Nini naona migomba inazaa. Waarabu watatuambia ni kwa nini, watatuonesha mgomba mwanaume. Barabara hapa kuna barabara mbili, Nyerere Road na Mandela Road. Sisi wa Tanzania au watu wa Dar es Salaam hatujui ipi kubwa. Mabeberu watatuonesha barabara kubwa. Hii ni Yanga.
Mashine ya Kijerumani Said Lamovic.
Yaani hii ni Yanga. Na ndivyo msajili Aziz Ki. Hatujamsajili kwa ajili ya ligi ya ndani, tumemsajili kwa ajili ya kule. Lile lipaja lile la Aziz Ki, lile lipaja lile lilivyokatakata mle kuna vyuma. Paja moja la Aziz Ki lile. Sasa na mapaja yote ya wachezaji wote wa Makoro. Huyo ni Aziz Ki. Namba 10 duniani haijawahi kutokea. Ladies and gentlemen, tuna raha wana Yanga.
Ndio maana sasa hivi wana Yanga wote wamenenepa. Unajua ni kwa nini? Unaweza ukawa na mwanamke wako au mume wako akakuuzi. Tunadaiwa kausha damu, riba hatuna. Hela ya kwenda kula bata na wanawake hatuna. Lakini Yanga inapiga pira kubwa. Tunafurahi, tuna enjoy. Yaani duniani ukiangalia Yanga ni sawa kama starehe zote zimeisha. Wanasema eti yo kula bata, si kula mabia, esi malaika si watoto wazuri. Hiyo sio starehe. Starehe ni chenga za Aziz Ki. Ladies and gentlemen.
Shetani, Shetani, mbona umekuwa na furaha zaidi ya hiyo?
Yeah.
Benjamin Mkapa siku tarehe 18, unamkaribisha shabiki wa Simba kuja kuangalia mechi yenu.
Yeah, Watanzania waje angalie pira biliani. Waangalie wajifunze. Alafu sisi nataka tuambieni ukweli. Hii ni nchi ya amani. Hii nchi bendera haina alama nyekundu. Tuna sifa nzuri kuanzia rais wa kwanza Mheshimiwa Nyerere mpaka Mheshimiwa mama. Sisi tuna sifa nzuri. Hao makoro watakatutia ndo kadoa kwenye nchi yetu. Wanang'oa viti, wanawapiga Waarabu. Nilikuwa naomba uongozi wa serikali, washabiki wa Simba wote wapigwe fimbo, wamwagiwe asidi kwenye masikio. Wanatuharibia sasa hivi nchi yetu. Wamepigwa faini makora, hamna kuingia, yale makora tu yanapiga piga tu kwa dakika zake. Lakini unavyomuona Alikamwe anamaisha vizuri, anawaambia wana Yanga tulia, hata mkifungwa mtulie, hii ni nchi ya amani. Lakini msemaji wa koro, baya ubwera, manake pigeni pigeni, wanang'oa viti. Narudieni tena, nilikuwa naomba uongozi wa Yanga. Nilikuwa naiomba serikali, washabiki wa Simba wote Tanzania wapigwe mijeredi 100 100, wakatwe na mguu moja mmoja, wabaki vilema kabisa.
Unaisupport Simba katika kuichangia?
No, si support mimi. Adui muombe njaa. Kwanza ishuke daraja kabisa isiwepo. Simba sio timu, hata Kandondo Cup wanaifunga. Nakwambia katika timu mbovu Afrika ni Simba. Sema nakwambia robo tu ni mazoea, wanaishia nusu, wanaishiaga robo.
Imeingia mpaka robo finali.
Ngoja tuoneshe sisi ni wakina nani. Tuna kalkuleta nyinyi. Kalkuleta yetu tulianzia 1-0 tukapata 0 mkoani, nani ugenini. Tukatoka kule, tukaja Mazembe tukapiga 1-1 tukapata 1. Tukaenda kwa Al Hilal tukapata ngapi? Sasa haya 7 jumulisha 3 ngapi?
10.
Mama yangu imeisha hiyo. Imeisha hiyo Jumamosi. Jumamosi imeisha.
Na mnukuu meneja wa habari wa Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe amesema wana Yanga msifikiri mechi la nyepesi, mechi bado ngumu. Mwarabu anahitajika dua na sara.
Ndiyo kasema ukweli, lakini sisi tuna maono, mechi ishaisha hiyo. Wana Yanga, kama una hela zako andaeni hela ya kunywa bia. Imeisha, niweke hadi.
Weka hadi.
Ladies and gentlemen, niweke hadi.
Weka hadi.
Niweke hadi. Hii hapa, hii hapa hadi. Hii hapa hadi. Shikamo. Baba babu. Ngapi? Mbili. Hii hapa hadi. Hadi inakuja hadi, ladies and gentlemen. Ready, ladies and gentlemen. Naweka hadi ya kulishwa uchafu wa zina. Baba Rabiat. Nasemaje? Ninaweka hadi ya kulishwa au kunyweshwa uchafu wa zina. Jumamosi nisipompiga goli 2 mabeberu, washabiki wa Simba wote Tanzania makoro waende magesti, waambie wale wahudumu wawape uchafu wa zina. Halafu huo uchafu wa zina uwe mwingi waniweke mdomoni. Hao mjanielewa? Au nirudie tena? Nasemaje? Jaimos Papa Rabiat. Jaimos sipompiga mtu chuma 2. Naomba mashabiki wa Simba waende kwenye magesti wawape uchafu wa zina, tena uwe kwenye sehemu yake ile, ule uchafu wa zina waweke kwenye glasi ujae, lazima wafe. Hii inaitwa gusa achia, gusa achia mpaka kwao.
Achia twende kwao.
Oya, hii hapa inaitwa gusa achia, gusa achia, gusa achia. Alafu tukimaliza tunasema wewe zombi watakuroga, wewe zombi we watakuroga. Gororo ngororo. Yanga tuna raha. Mwana Yanga usipo nene hii utaifungaje?
Yanga hii itafunguaje?
Mwana Yanga, Yanga kila kitu imekamilika, kuanzia washabiki tupo, wachezaji wapo, viongozi wapo. Hii inaitwa gusa achia, gusa achia. Na warudieni tena, Jumamosi watu wanapigwa goli 2, watake wasitake, imeisha hiyo.